Tunahubiri sana, watu wanakuja kwa Yesu. Kama familia hazijakaa vizuri, tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo tukaona kwamba ni lazima mtumishi aanze. Bwana asifiwe sana. Mambo ya nyumbani mwake yakae vizuri. Hicho ndicho kipimo cha kwanza cha Mungu. Na tukawa tumeangalia Timotheo wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu anasema kwamba mtu asiyeweza kuitunza nyumba yake atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hiyo lazima uanze kuwa mchungaji nyumbani mwako. Amen. Uangalie familia yako inakaaje, alafu ndio unatoka unakwenda kwenye kanisa kufanya utumishi. Na jana tukajifunza nguzo kuu tatu zinazojenga huduma yenye nguvu na mafanikio. Tulijifunza nguzo ya kwanza, tukasema nguzo ya kwanza lazima mtumishi ajenge kwanza mahusiano yake na Mungu. Na nikasema hili ni jambo la msingi kuliko mambo mengine. Amen. Amina, watumishi wa Bwana. Kama mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, utumishi wako ni bure. Lakini sio hivyo tu, hata mbinguni utakwenda. Utashangiliwa na wanadamu, lakini unashangaa lango limefungwa. Kwa hiyo lazima maisha yako kila siku uhakikishe kwamba yako vizuri. Biblia inasema kwamba mwenendo wetu ulingane na Injili ya Yesu Kristo tunayohubiri. Amen. Kwa hiyo maisha yetu lazima yawe safi, matakatifu. Tuliangalia kanuni za kujenga mahusiano na Mungu, tukasema lazima mtumishi aishi maisha matakatifu, lakini awe na juhudi katika kusoma neno la Mungu na kuomba. Mimi naomba nisisitize tena kwamba mtumishi lazima awe na wakati wake binafsi wa kuomba. Utaomba na mke wako, lakini wewe lazima kila wiki uwe na siku yako, maana majukumu uliyokabidhiwa na Mungu ni makubwa. Amen. Na huwezi kuyafanya haya majukumu ya kiroho bila kupata nafasi ya kukaa pamoja na yule aliyekuajiri, akuelekeze, akufundishe kazi, akwambie hapa hapana. Huwa nasoma habari za Paulo, kuna wakati alikuwa anataka kwenda kuhubiri, Mungu anamwambia usiende. Kwani kuhubiri siku nzuri jamani? Na si lazima watu wahubiri, lakini Mungu anasema usifanye nini? Asingekuwa mtu wa maombi, angekuwa anaenda, labda angekutana na madhara kule. Lakini kwa sababu ya kumtafuta Mungu, Mungu alikuwa anamuelekeza. Na Paulo ni miongoni mwa watu waliosisitiza sana habari za kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona mifano ya watu ambao kwenye Biblia walikuwa na juhudi kwenye kuomba wakafanikiwa sana. Biblia inasema wakati alipomtafuta Mungu akafanikiwa. Kwa bila maombi tutafanya vitu kwa akili zetu, kwa hekima za kibinadamu. Tutamkosea Mungu mara nyingi. Lakini kama tunakaa kwenye baraza la Mungu, Mungu atatusikizisha mambo ya kufanya. Amina, watumishi wa Bwana. Tuko pamoja wapendwa. Lakini nilisema pia tuwe na juhudi katika kusoma neno la hilo, nimeshaeleza. Na nilisema maombi yawe ni tabia na sehemu ya maisha ya mtumishi wa Bwana. Na nikasema pia mtumishi wa Bwana lazima awe na imani thabiti na ujasiri. Kuna wakati mwingine tunakutana na mambo magumu sana. Kama una ujasiri utashindwa. Danieli, kuna maandiko hapa niliyasema jana. Danieli waliweza kufanikiwa kwa sababu walikuwa na ujasiri. Ukisoma Danieli 6 mstari wa 10, anasema Danieli alikuwa ni mtu wa maombi. Hata sura ya 2. Amen. Lakini Danieli alikuwa msomaji wa neno la Mungu. Biblia inasema Danieli kwa kuvisoma vitabu akatambua. Amen. Kwa hiyo ni lazima uwe jasiri. Wakati mwingine tunakosa ujasiri hata kupambana na dhambi makanisani. Kwa sababu gani? Ya woga na wasiwasi, nitawakimbiza, nitawaondoa. Mimi huwa nakutana na wachungaji wengine nasema, mama Mwizarubi, unasema tu ukimtenga mtu hapa na dhambi yake, mwenzako anampokea, alafu anamfanya kuwa mshirika wake, anampa na uzee. Naambia sasa si wamekutana wanaofanana, si ndio? Sasa unasikitika nini? Maana wamekutana wawili mabongolala yaliyofanana. Huyu mchungaji anapenda dhambi na mshirika anapenda dhambi. Sasa wewe unasikitika, yeye ameenda kwa angekuwa ni mtoto mwenye unyenyekevu angekaa akubali kifungo alafu afunguliwe awe chombo cha Bwana. Lakini anaondoka sasa. Kwa hiyo wachungaji sasa wanaamua sasa kuwafunikia watu kwamba wataondoka. Hata ukikaa naye aendi mbinguni, ana faida huyo? Nauliza, ana faida? Anaendelea kufanya dhambi huko kanisani, anachafua nyumba ya Mungu, ana faida?
Shughulika na jambo, muombe Bwana akupe ujasiri. Pa kusema ndio useme ndio, pa kusema hapana useme hapana. Maana kazi hatufanyi ya mwanadamu, ni ya Mungu. Na Mungu ndiye amesema tuonye, tukeremee, tukaripie. Amen. Bwana asifiwe sana. Leo tunakwenda kujifunza nguzo ya pili. Nguzo ya pili inayojenga huduma yenye mafanikio, yenye nguvu na mafanikio. Huduma ya pili. Nguzo ya pili inaitwa kujenga mahusiano mazuri katika ndoa yako. Au unaweza kuandika ndoa yangu. Kujenga mahusiano mazuri katika ndoa. Kama ndoa haitakaa vizuri, yaani miongoni mwa vitu unapaswa kuviombea, unapaswa kuiombea ndoa yako sana sana. Pamoja na maombi unayojiombea, unaombea kanisa, lakini ndoa ni mahali. Na sasa hivi nimegundua, shetani amegundua kabisa kwamba mkakati wake ufanikiwe avuruge ndoa. Kwa sababu askofu hapa amesema kwamba wakati mwingine watu wanafanya vibaya na wako kwenye kazi ya Mungu. Maana shetani amegundua kwamba nikivuruga ndoa huyu mtu hatafanya vitu vinavyopasa. Lakini tayari vurugu kwenye familia inaanza, amani haipo, watoto hawezi kukaa vizuri, watoto wanaharibikiwa. Kwa hiyo anapambana na ndoa. Kwa hiyo nguzo ya pili ni kujenga mahusiano mazuri katika ndoa na familia. Kitabu cha Yoshua 24. Yoshua 24, leo kama unasoma wewe huo umevaa miwani vizuri. Kama hujavaa usisome, maana jana ulikuwa unasoma vibaya. Yoshua 24 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba Joshua akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Wakati ameongea na Israeli akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Akahitimisha kwamba lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake Joshua alikuwa na uhakika na familia yake na nyumba yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema ndoa, ndoa ni yale mahusiano ya mume na mke. Amen. Lakini tukisema nyumba sasa inajumuisha wale wanandoa wenyewe na familia nzima, watoto na jamii iliyo katika nyumba ya mchungaji. Amina, amina. Kwa hiyo Joshua anaposema maneno haya, hasemi maneno ya bla bla. Alikuwa na uhakika na uhusiano wake na mke wake. Mimi sijui mke wa Yoshua alikuwa anaitwa nani, mimi sijasikia nyewe wana theolojia huko. Lakini alikuwa anaongea kitu cha kutoka moyoni kwamba kama nyie mtachagua mengine, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Naomba nisomee Luka 1:5 mpaka 6. Alafu tutarudia tena Timotheo wa kwanza 3:4 mpaka 5 na mstari wa 11.
Luka 1 mstari wa 5, Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Watu wengine wakifanya vizuri changamka ili na wewe upate ile roho. Bwana asifiwe sana. Hawa watu tangu ujana wao, tangu ujana hawana mtoto, wana changamoto kwenye ndoa yao, wanaishi. Lakini Biblia inasema wote wawili kwanza walikuwa wenye haki mbele za nani? Wakiendelea katika maagizo yote ya Bwana bila nini? Bila lawama. Maana yake wenyewe hawakunungunikiana kwamba unakula ugali hapa tu na hakuna chochote hapa, mwanamke ni nini? Yaani hawakunungunikiana kwamba unakaa na kuhangaikia hapa, hawakunungunikiana. Zekaria hakumnungunikia wala hakuwa kama Elikana. Elikana anajidai kumwambia mke wake, mimi si zaidi ya nini? Ya watoto 10. Kumbe mwenzake akamwekea Penina pale. Yana watoto alafu anamdanganya mwenzake, mimi ni zaidi ya watoto 10. Lakini sio Zekaria.
Mpaka Biblia inamwandikia alikuwa bingwa wa kutunza familia yake na ndoa yake. Bwana asifiwe sana. Hakumlaumu, hakuna siku yule mama alishika shavu kwamba oh, sizai, sijui itakuwaje. Kila siku wanacheka kama walivyoona siku ya kwanza, wakikutana wanapigiana cheers, vipi huko, habari za kazi, wanacheka, wanaendelea, au twende tukaombe mke wangu, wanaendelea, maisha yanakwenda mbele. Biblia inasema mpaka uzee ukongwe. Haleluya! Hebu mcheki mwenzako, muulize kuna changamoto gani huko kwenye ndoa yako. Mwangalie, na kama ni mme wako muulize mme wako, muulize vipi huko kwetu kunaendeleaje? Mwangalie, maana vijitu vidogo vidogo tu vidogo hata havina mshiko vinatufanya tunaanza kugombana kijinga kijinga. Leo Mungu anatupa watu, haleluya, Bwana asifiwe sana. Mungu anatupa watu ambao wameweka changamoto mbali, wanajua tumeoana, watoto ni baraka, tutawakuta huko. Bwana asifiwe sana. Kwanza sisi tuna watoto wengi kanisani, si ndio? Wamejaa tele, wakija vijukuu vinakimbia kimbia pale, vinatembea. Mimi sasa hivi tumebaki na huyu buraza wangu huyu. Tumebaki naye. Lakini vijukuu vinakuja vinatembea pale vya kanisani, vya kuzaa, tuna wajukuu 13. Vikija pale mpaka unaanza kusema, jamani hatutaki makelele hapa. Vipo. Kwa hiyo Zekaria yeye na mke wake changamoto hazikuwatesa. Bwana asifiwe sana. Walisimama wakijua kwamba sisi tumeoana, tunamtumikia Bwana, mengine Bwana ajua. Walipata mtoto hawakupata. Tena kwenye uzee kabisa, wamezeeka, wakapata kitoto. Na utumishi wao ukawa baraka, na kitoto kilichozaliwa kikawa cha baraka. Kweli si kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa changamoto sio kitu kwenye ndoa. Nisomee tena Timotheo wa kwanza 3:4 mpaka 5 mstari wa 11.
Biblia inasema mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Mstari wa 11, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa linamuhusu mwanamume na nani? Na mwanamke. Kumbe nikiwa msingiziaji pale kazi imekufa. Bwana asifiwe sana. Ninatakiwa kusimama bega kwa bega na yule ambaye Mungu amenipa tumtumikie Mungu. Amen. Ili kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inafanya nini? Inakwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Mahusiano ni ushirika wa karibu sana. Ni mshikamano au muunganiko kati ya watu wawili au kundi. Mshikamano huu upo kwa ajili ya kujenga, kufanya jambo fulani, kufanikisha jambo fulani. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 11:4 mpaka 6. Nikawa nasoma wakati wanajenga ule mnara wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanajenga, Mungu akachungulia akasema, hawa watu wanasema tujijengee jina mpaka mbinguni kule, lazima tukachafue lugha yao. Mungu mwenyewe akasema watu hawa hawawezi kuzuiliwa jambo lolote wanalokusudia kufanya, kwa sababu kwanza ni taifa moja, pili lugha yao ni nini? Ni moja. Kwa hiyo Mungu akasema tushuke tuwachafulie lugha ili waache kujenga. Waliacha hawakuacha? Waliacha. Kwa shetani akitaka kuharibu kazi ambayo Mungu ametupa, anatuma pepo la kuja kutuchafulia lugha. Tuache kuelewana. Baba afanye vyake, mama afanye vyake, analeta maugomvi pale, tunaanza kukaa hovyo hovyo. Kazi inazimika kama ilivyozimika kwenye Babeli. Lazima kila mmoja awe makini kwenye ufahamu wake. Amen. Umjue nani? Shetani. Ayubu alimjua shetani. Kama Ayubu asingemjua shetani, pale palikuwa panaingia vita, si ndio? Vikali sana. Lakini Ayubu akajua huyu mwanamke anakuja kunitukana, ananiambia nimkufuru Mungu nikafe. Yaani yuko tayari aishi peke yake hata kama mimi sipo, mimi nijifie, yeye aendelee na maisha. Akajua shetani yuko nyuma yake. Bwana atusaidie sana. Mara nyingine tunagombana maana hatumjui shetani. Miaka fulani Tukiwa Manyoni huko bado. Sisi nashukuru Mungu alinipa mme. Bwana asifiwe sana. Mme ananipenda tangu ujana mpaka leo. Sasa kumbe kuna kitu kilikuwa kimetengenezwa, tulikuja kujua kitu kimetengenezwa baadaye. Nikashangaa kila nikiongea, hivi unaongeaje hapa? Nasema baba, sijaongea vizuri. Yaani siku hizi sauti yako siielewi hata kidogo. Nasema oh baba nisamee. Naenda kule najiombea, pepo toka niache. Unataka mimi nimuuzi mtumishi wa Bwana, umekamata kinywa changu mimi ili niseme vibaya na kukemea uniache. Tukikutana tena nikiongea, yani utafikiri umejamba ushuzi wa maharage. Naambiwa yani wewe siku hizi sikuelewi sauti yako kabisa. Nasema basi baba, napiga magoti niombe. We Bwana jiombee mwenyewe Bwana. We jiombee, tengeneza sauti, usiniambie eti nikuombee, tengeneza sauti. Nikashukuru Mungu alinipa neema nisipambane. Maana si ningesema mbona mimi naongea vizuri? Kwa hiyo kila akiniambia siku nyingine anachukua maombi. Una maombi gani? Ana maombi yangu tu. Maombi gani umshirikishi mume wako? Hasa mimi naenda kujiombea nitamshirikishaje? Nikimwambia niombee hataki. Kwa hiyo mimi naenda nakaa peke yangu naomba. Najikemea, ewe pepo shetani, achia kinywa changu, achia mdomo wangu, wewe uliyekaa kwenye akili yangu. Naomba nakemea. Natoka kwenye maombi ya hizo siku zangu, nikirudi iko pale pale. Siku hiyo nikasema Mungu, mimi leo sili tena. Nakumbuka nilikuwa na kamimba kadogo. Uli, nikasema sili leo mimi. Kwa nini uli? Mimi najiombea leo, maana kila siku pepo halilitoki. Hata aniambii lete nikuombee likutoke. Basi nikaomba siku hiyo, usiku tena sikula. Chumba chetu kilikuwa hivi, alafu kija hapa ni dining, nikaenda nikatandika kakitu hapo. Nikakaa hapo najiombea. Nasema Mungu, mimi jamani, wakati tulikuwa tunafanya kazi serikalini, mimi Mungu, mbona mimi shetani huyo aniachi? Naomba uwezo wako ushuke kuniondolea huyu pepo Mungu. Pepo sasa hivi karibu miezi miwili li pepo la mdomo halitoki, ni nini jamani Mungu? Niliomba. Basi mimi nikamaliza maombi pale kwenye saa 10 kasoro hivi, nikaingia ndani kwenda kupumzika, maana asubuhi natakiwa niende kazini. Na yeye alipotoka kule chumbani akaja akapiga magoti pale pale nilipokuwa nimetandika kirago changu. Kabla sijalala usingizi nasikia toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mimi nikajua ni mimi nasaidiwa maombi. Nikasema afadhali leo neema imetokea nasaidiwa maombi. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Mwisho nikabebwa na usingizi mimi nikalala. Nimeamka, nimelala, nashangaa nimeona mtu kaja hapo kitandani, amepiga magoti hapo, ananiamsha. Mke wangu, amka mama. Mimi kwa kweli nikaanza kusikitika, nasema ananiamsha nini wakati ananiona mimi naongea vibaya kila siku. Amka mke wangu. Mke wangu, nisamehe sana. Amejaa machozi. Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Na mimi nikaanza kulia, nalia hivi machungu ya kusema nasema vibaya. Kwa hiyo analia cha kwake Bwana alichokutana nacho, mimi ninalia kila siku, mimi naongea vibaya. Na tukalia hapo. Baadaye akanikumbatia. Unafikiri ananikumbatia hata na raha sana. Maana najiambia hivi ananikumbatia cha kweli cha vipi? Maana hata huko ndani ndoa ilikuwa ipo, tulikuwa tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba ndoa ilikuwa haipo, tunachemka tu kama kawaida. Ila sasa mimi mdomo unaonekana hauongei vizuri. Akasema mke wangu, mke wangu. Yaani kumbe ningekusikiliza pepo lingeshaondoka siku nyingi mke wangu. Nilivyokuwa nimepiga magoti pale, ulivyotoka nilienda kupiga magoti pale. Wakati nimeanza kuimba, kuabudu, huku nikisikia, nikasema mimi nimekusikia mwanzoni sijasikia, nikalala moja kwa moja. Nikaona kitu kimekaa kama kinyonga, sijui mjiskafiri amekaa hapa kwenye bega hapa, Alafu ameweka mdomo wake hapa kwenye sikio langu. Nikakuona umeletwa mbele yangu. Ukaanza kuongea. Kila neno unaloliongea yule mnyama analibeba huku kwenye sikio langu linakuwa kama ngurumo fulani. Yaani nasikia vurugu fulani mbaya kabisa. Ikaendelea, mwisho ndio nikaanza kukemea toka. Nikagundua kumbe niliroho lilikuja kukaa, kumbe wewe ndio sababu nilikuwa unaniombea mimi ningeponywa, hasa ulikuwa unajiombea mwenyewe. Akasema nikagundua kumbe ni pepo lilikuja kukaa hapa ili libadilishe ujumbe unaoleta ili tugongane huko ndani. Bwana asifiwe sana. Akasema nimeomba, wakati naomba nakemea, nakemea, limeng'ang'ania hapa. Wewe umeshaondoka, limeng'ang'ania hapa. Nikaona limeruka kwenye bati mti mpaka nikasikia mpu, bati limepiga huko juu. Hebu ongea mke wangu. Mimi sitaki hata kuongea sasa. Nikaanza kuongea. Hey, sauti ya mke wangu jamani, hiyo imerudi. Sauti ya mke wangu imerudi. Tukakumbatiana pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Tukacheka. Ndio siku zimeenda zimeenda. Mama mmoja alikuwa hapo wa Kiislamu akawaambia watu, akasema ashukuru sana huyo mke wake huyo Mwizarubi, nilikusudia hiyo ndoa isambaratike isingekuwepo. Kumbe kitu kilitengenezwa. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa hiyo adui akitaka kuharibu kazi atawachafulia nini? Lugha. Lazima kila mmoja amjue Ibilisi, apambane naye. Bwana asifiwe sana. Usione mwenzako tu anafanya vitu vitu unabaki pale, hey, ni wewe tu, angalia, utaki sijui kufanya nini. Jua kumeingiliwa. Na ndio sababu nimesema miongoni mwa vitu vya kuombea ndoa na yenyewe inahitaji maombi ya nguvu, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba ndoa ikivurugika ni familia imeharibika, lakini kanisa la Bwana limefanya nini? Limekwisha. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi. Mambo ya Nyakati wa Pili 24:15 mpaka 16, naomba tusisome pia. Kuna mkuhani mmoja anaitwa Yehoyada. Biblia inasema kwamba kuhani Yehoyada mpaka ilifika mahali wakamzika kwenye makaburi ya wafalme. Anasema alitenda mema katika Israeli, akatenda mema kwa Mungu na katika nyumba yake. Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili 24:15 mpaka 16. Yehoyada. Na ukisoma sura za nyuma kule 22 mpaka 23 utaona jinsi walivyofanya kazi pamoja na mke wake. Yule mwanamke wao ndio waliomficha yule nani yule Yoashi. Wakamtunza nyumbani mwa Bwana, wakamweka na yaya. Mama anashirikiana na mume wake, wanamtunza yule mtoto. Wakati ulipofika miaka 7, mume wake akamchukua akampeleka kwenda kumfanya kuwa mfalme. Amen. Kama yule mwanamke asingekuwa na ushirika na mume wake, ile mipango ya Mungu ingefeli. Maana Athalia alikuwa amekusudia kufanya uharibifu mbaya. Lakini mwanamke Yehosheba, tena sijui Yehosheba alishirikiana na mume wake, wakahakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mama zangu, wamama fanyeni hivi. Hai hai mama zangu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ni mtu muhimu sana kwenye kufanikisha hii kazi. Ukijitenga unakaa mbali mbali, unafikiri hajaitwa. Wewe nani, mbona umekaa pale unakula fungu la 10? Unakula la kazi gani? Itabidi utoke. Lakini umekaa pale kanisani, wewe ni mama wa wale watu. Bwana asifiwe sana. Lazima ujiingize kwenye utumishi 100%. Amina mama zangu, ufanye kazi pamoja na baba. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema pia kwamba utumishi wetu unaanzia nyumbani. Kamwe kamwe hatuwezi kutumika utumishi wenye kibali mbele za Mungu kama ndoa zetu haziko vizuri. Mahusiano ya ndoa ni ya muhimu kabisa. Amen. Katika huduma zetu, tukifanya mchezo na ndoa tunaweza kuharibu uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu kwanza maombi yetu yanaweza kuzuiliwa. Waraka wa kwanza wa Petro 3:7 anasema uishi kwa akili na mke wako ili kuomba kwako kusifanye nini? Kusizuiliwe. Sasa kuna watu wanapigana eti wanaenda kuomba.
Watu wananyimana tendo la ndoa, wanaenda kuomba. Watu wanafanyiana maujinga, wanaenda kuomba. Yale maombi hayana kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ndio ujue ndoa ni kitu nyeti mno. Amen. Amen. Lakini nikasema tena, nimeshaeleza pale kwamba usigombane na mwenzi wako ukaenda kufanya kazi ya Mungu. Tengeneza mambo kwanza. Labda kama huyu mwanamke au mwanamume anatumiwa na pepo kukunyima kufanya utumishi wa Bwana, lakini najua hivi, ukikaa na Mungu, Mungu anatengeneza mambo. Kweli si kweli? Mungu anataka tutengeneze kwanza mambo. Mathayo 5:23 mpaka 24, Biblia inasema patana kwanza na mshtaki wako, usikurupuke, patana kwanza na mshtaki wako. Lakini Waebrania 12:14 mpaka 15 anasema tafuta amani kwa bidii, jitahidi kutafuta amani. Hata kama ameingiliwa, kwani si kuna mapepo si hapo kama mapepo mengine? Hata kama ameingiliwa, tuna nguvu. Amen. Magoti yetu ndiyo nguvu yetu. Bwana asifiwe. Tukiomba kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana na ushindi unapatikana. Bwana asifiwe sana. Mengine utasoma kwenye somo kama utalichukua. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kanuni za kujenga mahusiano katika ndoa. Kanuni za kujenga mahusiano katika ndoa. Moja ya Kirumi, kujali agano la ndoa. Kujali agano la ndoa. Usipojali agano la ndoa huwezi kutengeneza kitu kikamilifu. Naomba maandiko tusiyasome. Mbona mnayajua sana wachungaji? Tusome Waefeso 5:22 mpaka 33. Eti baba najua hapa ni makuhani wa Bwana. Waefeso 5:22 mpaka 33.
Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Amen. Tusome tena Wakorintho wa kwanza 7:1 mpaka 5.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe vivyo hivyo. Mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yote tuliyoyasoma yameainisha wajibu wa kila mmoja, mwanamume na nani na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka kila mmoja awe tayari kusimama katika nafasi yake. Kama kila mmoja atasimama kwenye nafasi yake, tusitegemee kuona amani katika ndoa. Tusitegemee na kuambia. Itategemea ni namna gani mwanamume anasimama kwenye nafasi yake na mwanamke anasimama kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Lakini nikasema kwamba kama kila mmoja atasimama katika ndoa nafasi yake na kufanya, ndoa itajaa furaha, amani na kicheko. Kama kila mmoja.
Lakini sasa unakuta ndoa za watumishi wa Mungu hazina furaha, hazina amani, hazina kicheko. Yaani watu wanakaa tu, ni vile tushaona tutoana, tufanyeje sasa? Bora liende. Bora lifanye nini? Na matokeo yake uharibifu unatokea kwenye kanisa. Maana yale maisha tunayoishi sisi kama mme na mke yanakwenda kuambukiza wale washirika automatically bila wewe kutegemea. Lakini hasara kubwa zaidi ni kwa sababu hatutapata faida, tutakosa hapa duniani na hata mbinguni pia. Maana Biblia inasema kwamba ndugu wanapokaa pamoja na kwa umoja, ndiko Mungu anapoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen. Kwa hiyo tunapokosa kukaa pamoja kwa umoja, tunafukuza baraka ya Mungu. Tunamuondoa Mungu. Maana Mungu anakaa kwa watu waliopatana, watu wanaoelewana, watu wenye nia moja. Amen. Sasa tukifarakana tayari Mungu hayupo. Tuko wenyewe kwenye nyumba yetu. Mashetani anaweza kuingia kama anavyotaka. Na matokeo yake tunaanza kubeba mavidonda ya tumbo na mapresha. Magonjwa mengine uliokuwa unasema hapa baba kwamba tumeambiwa tutapata magonjwa ya Kimisri, ni haya matatizo tu hayo. Matatizo hayo tu. Maana mtu hana amani kila siku, na mtu unalala naye na kuamka naye. Ukilala uko naye, ukiamka uko naye, na ndio umpendi sasa. Inakuwa kuaje hapo? Afadhali angekuwa jirani, si ndio? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa tunaona kuna wajibu wa kupenda, wajibu wa kutii na wajibu wa kujali tendo la ndoa, ambao tutakwenda kuangalia moja baada ya jingine. Tuangalie wajibu wa mme. Mme ameambiwa kumpenda mke wake. Tumesoma pale Efeso 5:25, andika na Kolosai 3:19, naomba tusome. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Wakolosai 3:19. Lakini pale tumesoma kwenye Waefeso anasema kwamba kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, waume akajitoa kwa ajili yake, waume nao wawapende wake zao. Amen. Kwa hiyo nikasema kupenda ni nini? Mara nyingine utashangaa pale watu wameona ndio wametoka tu kule honeymoon pale. Kuna wengine siku hizi wanagombana honeymoon mpaka wanapigana ngumi honeymoon. Lakini wengine wanakuja pale kanisa, yaani nampenda huyu. Alinifurahisha mtumishi wa Mungu mgonjwa akasema mke mwema hajulikani siku moja. Mke mwema tunamjua anavyo baadaye, si ndio? Sasa wanakuja ndio wametoka honeymoon. Nampenda yani huyu, he. Yani nakwambia anatusimulia pale. Wakirudi pale wamekaa wiki moja, tunasikia tena ule upendo haupo. Kwa hiyo kupenda ni nini? Nikasema kupenda ni kujali. Lazima mwanamume ajali. Kristo alipolipenda kanisa alijali, akajitoa. Bwana asifiwe sana. Kupenda ni kujali. Namna gani unamjali mke wako? Lakini kupenda ni kujitoa na kuthamini. Lazima mwanamume awe na muda wa kujitoa kwa ajili ya familia yake. Ajitoe. Aone wanakula, aone wanavaa, aone wanakunywa. Bwana asifiwe sana. Ni baba huyo, ni mchungaji, ili aambukize kanisa lake. Wababa wasikae pale. Siku hizi kuna wababa wa siku hizi wanakaa, wanawake ndio wanaamka saa 11 wanaenda kutafuta chakula kuangalia. Baba kalala mpaka saa 2. Wababa wa siku hizi tusipohangaika. Hasa mchungaji na yeye yale atakayofanya kwenye familia yake yanaingia automatically kwenye kanisa. Bwana asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu, nasema tena kwa ajili ya mume wangu. Washirika wanasemaga wakisimama pale mbele wanasema tunamshukuru baba yetu. Ametufundisha jinsi ya kuishi na ndoa zetu. Tulikuwa wababe, tulikuwa tunafanya maujinga. Tukiona baba yetu anavyofanya, mama wametoka Dar es Salaam, anasema kila mmoja anunue ua, atengeneze na kuku, tukapokea wake zetu. Akaanza kutuambukiza roho ya kupenda wake zetu. Kwa hiyo ndoa zinacheka cheka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Lazima baba awe na tabia ya kujali. Hata kama mke ana kazi. Mama wachungaji wengine si wana kazi, wengine wameajiriwa. Hata kama ana kazi, wajibu wa baba ni kujali na kujitoa, kuthamini mke wake. Bwana asifiwe sana.
Nikasema pia kutoa, kupenda kuambatana na vitendo kwa kutambua thamani ya mke. Kupenda kuambatane na vitendo kwa kutambua thamani ya mke. Usipojua thamani ya mke wako, ndio sababu watu wengine wanaingia mpaka kwenye majaribu ya dhambi, maana wanaangalia angalia, wengine wanakodoa macho pale, ndio ulimpenda huyo. Ana amigo yukoje, ulimpenda huyo. Yaani huyo utakufa naye. Huyo utakufa naye. Kwani macho alikuwa na makengeza wakati unaoa? Ukasema hakuna kama yeye, unasema kama lazima sili silali kwa kukufikiri. Alafu leo tena uanze kutuambia kwamba unaona mawenge, hiyo kitu haipo. Bwana asifiwe sana. Lazima kupenda kuambatane na nini? Na matendo. Kwa kutambua, nimeandika Mithali 18:22, anasema mke nini? Apataye mke apata kitu chema, naye anajipatia kibali kwa nani? Kumbe ukikaa na mke wako vizuri, anakutengenezea kibali. Bwana asifiwe. Baba zangu, wababa, hebu fanyeni hivi, hehe. Bwana asifiwe sana. Ukikaa na mke wako vizuri, anakutengenezea nini? Kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Mithali 31:23 anasema mme wa mwanamke mwema hujulikana malangoni anapoketi na wazee wa mji. Kwa hiyo ukikaa pale watu wanasema hakika huyu ni mme wa fulani. Unajua mwanamume anayedharau, mama zangu nisikilizeni, mwanamume anayedharauliwa na mke, yaani hata watu wengine anakuwa kama pumba kwao. Hata akisimama hapa anapiga injili yake wanasema anafikiria hatujui huko ndani ni wanamdharau. Sisi wanawake tukikaa vizuri na hao baba wanapata kibali mbele za Mungu, lakini kila wanapokwenda kibali cha Bwana kinarindima. Bwana asifiwe sana. Sasa we mtu anayekupa kibali unampiga teke? Mtu anayekupa kibali unamnunia? Baba askofu. Anakufanya upate kibali baba. Kibali mbele za Mungu, ukiomba anakupa vitu. Alafu mdharau, si mtu wa ajabu kabisa wewe. Mtu anayekupa kibali ni mtu maalum sana kwako. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ishi na mwenzi wako kama rafiki. Ishi na mwenzi wako kama rafiki. Kuna watu jamani, jamani rafiki anapenda, si ndio? Hata unatamani umuone, au sio jamani? Unashangaa tu jamani, nimekumisi siku nyingi jamani, hata kama ni rafiki unamtafuta. Sasa mke wako ni rafiki yako, tena rafiki yako wa kwanza kuliko wote. Mimi kweli namshukuru Mungu. Si niliwasimulia jana kidogo jinsi ambavyo tulikuwa na vita kwenye ndoa yetu. Vita mbaya mpaka mahari ilikataliwa. Na nikamshukuru Mungu, kama huyu baba asingenipenda mimi mwenzenu, nilikuwa sina pa kukimbilia. Maana Ukerewe sitakiwi, maana Wachaga wanaua wanaume. Huku Uchagani huku nimefanya vagi. Nimefanya vurugu, nimewakatalia mahari, wamekataa, mimi nilienda kuolewa kwa nguvu. Siwajali. Ningekuwa na pa kukimbilia. Kwa hiyo nikapata pa kukimbilia. Kimbilio lilikuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Yaani nikiona basi anavyonipenda, anavyonijali na nini, nikasema nyewe wengine komeni huko. Nikawasukumizia wote huko, mimi niko hapa najikusanya hapa. Bwana asifiwe sana. Akawa baba zaidi ya baba yangu. Bwana asifiwe sana. Na nikapata maraha yangu mpaka leo maraha ninayo. Haleluya, watumishi wa Bwana. Mwambie mwenzako ishi na mwenzi wako kama rafiki. Andika Mithali 17:17, utasoma baadaye. Mithali 17:17 na Mithali 18:24. Biblia inasema kwamba yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Amen. Yuko rafiki anaambatana na mtu kuliko nani? Kuliko ndugu. Yaani mimi ubaba namuona yuko kwenye moyo kuliko hata baba yangu na mama yangu. Bwana asifiwe sana. Oh, mkeo awe wa kwanza na wa thamani kuliko watu wengine wote. Mkeo baba awe wa kwanza.
Kuna watu Mwanzo 2:24 anasema mtu amtamwacha baba yake na mama yake ataambatana na nani? Na mkewe, nao watakuwa nini? Kuna mtu mwingine yani yeye ni upande wao tu. Yaani hata mke wake, mke wake ni namba 20 kule. Baba yake ndio wa kwanza, mama yake ndio wa kwanza, ndugu zake ndio wa kwanza. Mwanamke hata habari anasikia tu mambo yametendeka huko, hata hajui. Hajui chochote. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Mfanye mke wako kuwa wa thamani kuliko hata wazazi wako, kuliko hata kaka zako na dada zako. Bwana asifiwe. Sio na watanguliza pale ndo wamekaa mbele, kama mama kwa watu kanatembea na matege miguu haina ushirikiano, kwa maana kanajua hapa makina shemeji wakishaingia hapa mimi ni sifuri. Hiyo ni ujinga. Huyu baba huyu kiboko. Ngoja niwe namshuhudia ili na nyewe wanawake mwanaume mjirekebishe. Tulipooana kule Ukerewe ndo tumekataliwa, lakini tukaenda. Baba akachinja ng'ombe. Akasema inabidi tuje tukapikiwa na chakula, tukakuta umati umekaa mwingi wa watu pale, amekusanya watu. Mungu alikuja kurekebisha kila kitu. Na Bwana alitusaidia, harusi yetu ilikuwa na sherehe tano. Tano. Singida, Manyoni ambako ndio kulikuwa na kanisa, Mwanza mjini kanisa ambalo alianzisha kwa mdogo wake yule ambaye alikuja akarudi haraka akaenda kuandaa sherehe pale, na Ukerewe mang'ombe yalichinjwa. Ujue jambo lenye vita lina baraka mbele yake kama tulivyojifunza jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumekaa sisi huku kule kwetu Ukerewe, wao wanaingizwa kule ndani pamoja na mashemeji kule. Kwa hiyo chakula kinaliwa, nyewe mnaongea tu na mashemeji pale na nini, nimejifunika ushungi pale wakanga. Haya, wamemaliza kula, nasikia ndogo zangu, ninaomba mnisikilize wote. Na siku ndani tukanyamaza kimya. Nawashukuru sana kunipokea mimi na mke wangu. Mungu awaba. Ndio siku ya kwanza hiyo yote tumeingia jamani. Asanteni sana mliokuja hapa, tumekula. Baba yangu asante kwa kutuchinjia ng'ombe, tumekula vyakula na nini, ila nina ujumbe nataka niuseme. Tukasikiliza ujumbe. Mke niliyemwoa sio mali ya umma. We Mungu wa Israeli. Nilikuwa nimeweka kaushungi kamekaa nikakashusha vizuri. Huyu mke ni mali yangu mimi Leonard Mwizarubi. Alikuwa anaitwa Mtesigwa kule, Mtesigwa. Kwa hiyo baba, mama wote mjue kwamba huyu ni wangu mimi, sio wa umma. Umekuja kwangu unataka kitu, unaniambia mimi tujadiliane tukufanyie. Sio unakuja tu unatungua nguo pale unasema hii nguo ya kaka yetu naenda nayo, hatutaelewana. Unataka maji ya moto ya kuoga unaniambia jamani, mimi kule nimeloa. Nasema Mungu wa Israeli, huyu baba mbona anataka waniloge huku leo jamani. Unasema ndio tulisema Mchaga asije huku, angalia Mchaga ameshakuja na vimbembe vyake. Kwa hiyo wale watu wakasambaa, mimi sina raha. Usiku nikasema mme wangu, mbona leo umeniaibisha jamani? Umeenda kusema maneno magumu hivyo mbele za ndugu zako, mimi watanionaje? Niache mimi, nawajua Wakerewe na misimamo yao, lazima niweke msimamo wangu. Bwana asifiwe jamani. Kwa hiyo Wakerewe hakuna yule akuja pale anatungua nguo. Hakuna kule akuja amri pale. Kuna kishemeji changu kidogo kilikuwa kidogo hivi, nikichukua hata wakati nimekichukua kule Ukerewe na kilaza hapa kwenye mapaja kanasinzia hapa, eti kimefika siku hiyo kaka yake kasafiri. Shemeji kaka akisafiri, mimi hapa ndio mwenyewe. Nikayakumbuka yale. Nikasema unaona, kumbe ningepigwa makwenzi hapa na Wakerewe. Asante kwa kunilinda mzee wangu. Lete mkono sasa mimi. Bwana asifiwe sana. Akaniwekea ulinzi. Amen. Hebu muulize mwenzako, umemwekea mwenzako ulinzi au anapigwa makwenzi? Anapigwa makwenzi na kila mtu. Kila mtu anayekuja pale anatoa amri. Kila mtu akifika, yeye ni hivi, mama mkwe akija na yeye nimesema hivi. Na wewe unasema msikilize mama yangu.
Asikilizwe katika yaliyo mema. Akileta kimbembe aelezwe ukweli, akae kwenye laini, kwenye ndoa ya watu. Bwana asifiwe sana. Sio anakuja kutawala tawala tena kwenye nyumba ya watu ambao anasema utamwacha baba na mama. Bwana asifiwe. Mke kutii, kutii ni kuheshimu mke. Kutii ni kuheshimu, ni kunyenyekea na kuwa tayari kufanya agizo jema kwa furaha. Kutii ni kuheshimu, kutii ni kunyenyekea. Kutii apewe nafasi yake, atambulikane. Amen. Kutii kuambatana na vitendo kwa kutambua thamani ya mme na nafasi yake kama kiongozi wa familia na mtumishi wa Mungu. Ukishatambua mme wako kwamba yeye ni mtu wa maana, ni kiongozi katika familia. Jamani, wanasema mafahari wawili hawakai nini? Mafahari wawili hawakai wapi? Zizi moja. Mwanamme ni kiongozi, ni kichwa, kiongozi wa familia yake. Amen. Lakini zaidi imeongezeka, umeolewa na mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana 12:26 anasema mtu akimtumikia baba, baba anafanya nini? Anamheshimu. Sasa kama mume wako kaheshimiwa na Mungu mpaka akafanywa awe mtumishi wake, Bwana asifiwe sana, itamshangaza Mungu sana kama utamnyanyapaa mume wako. Kama utaonekana yani una utii, unamuona tu wa kawaida, hata kama una vipawa, unatoa mapepo yote ya atoi, bado Bwana asifiwe. Mungu anakuagiza kumheshimu. Mungu anakuagiza kumnyenyekea. Mungu anakuagiza kufanya kila jema analokuagiza kwa furaha na moyo wa kupenda. Amen. Nje ya hapo unajiondolea uwepo wa Mungu katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Na nikamalizia kwa kusema kwamba mmeo awe wa kwanza na wa thamani kuliko wote. Zaburi 45:10 mpaka 11. Anasema, ewe binti, wasahau watu wa nyumbani mwako, ndipo mfalme ataufurahia uzuri wako. Amen. Ukiendelea kushikamana tu na ndugu zako, ndio umeweka 100% huko huku kwingine unapapuuza, hiyo ndoa haifiki mbali.